Mbinguni tutaenda. Bwana tusaidie sana. Lakini katika hizi sasa sio tuishi maisha ya kutambiwa tambiwa na watu wa mataifa. Hapa kila mtu ana uwezo wa kumtumikia Mungu. Bwana tusaidie sana. Mimi huwa nasema toka nizaliwe sijawahi kulazwa hospitalini, si sawa? Lakini hata kama na wewe ulilazwa, mbona ulirudi, mbona hujafa? Hilo nalo si jambo la kumshukuru Mungu.
Amen.
Bwana tusaidie sana. Ulilazwa lakini ulirudi. Bwana tusaidie sana. Huyo hapo namuona hapa. Hapa naweza kaona ni shida. Kumbe kifo kilipita hapa pembeni, mengine huwa ni darasa. Kwa hiyo hapo lengo nia na makusudi ndugu, ilikuwa hata siku ya ile pikipiki kumalizia ilikuwa ni kufa. Kwa hapo ulipo uwezekano hata kumtumikia Mungu upo tena wa kutosha. Bwana tusaidie sana.
Amen. Amen.
Amekuponya na kifo. Bwana tusaidie. Kuna vitu natakiwa watu wa Mungu tufikirie. Siku zote mimi huwa nawaza, sijawahi kuona mtu ambaye amekuja kuninunulia soda anipe shilingi 500. Ananipa 2000, 5000. Lakini mbona kwa Mungu tunaleta 500? Inakuwaje? Unajiuliza. Mtu rafiki yako huwezi kumpa 500, unaona aibu. Ila Mungu si sawa. Yeye unatafuta vichere tena kwa uoni hata aibu, vina teta teta, huna shida. Ila rafiki humpi 500. Sasa ile 500 ikijumuishwa mara siku 7 za wiki ni 3500. Sasa utakula hiyo hiyo wiki nzima uone. Wewe kwa wiki unampa jero, naye analijumulisha ile lile jero. Bwana tusaidie sana. 3500, endesha maisha yako. Watu wa Mungu, tusikubali halali iwe kwenye huduma yako. Usikubali halali. Usikubali mtu asogeze mguu wako. Anasema usikubali mguu wako usogezwe pale uliposimamia, kwa sababu kuna wengine katika marehemu mzee Krola alisemaje? Kanisani mkiwa watu 12, wawili ni wapingaji. Wakiwa 120, 20 ni wapingaji. 1200, 200 ni wapingaji. Kwa hao wanakuwa ni changamoto, wanakuwepo mpaka wanapofikia muda wa kuokoka. Kwa wale sasa ndio watakapoinuliwa kuja kusogeza mguu wako sasa. Oh, kazi zote unazofanya kimbelembele tu. Usikubali usitoke. Usikubali mguu wako usogezwe. Bwana tusaidie. We simamia pale. Unajua ulichoongea na Mungu. Simama pale pale. Ukitaka kimbelembele kwa Yesu. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Mimi huwa namlilia sana Mungu. Yaani ningekuwa na pesa, sijui ingekuwa. Yaani sijui, yani nyumba kwa nyumba nikusaidia watu. Kwa sababu mimi niliingia kwenye maombi.